Hao ndio washirika wetu msikilizaji, benki ya NMB, washirika wetu wakubwa kabisa wa habari hizi nyepesi nyepesi. Saa 2 hiyo na dakika 2 ya maisha haya. Jana nimemkuta ujamaa anamwambia mwenzake, mtu huna hela lakini ukilala unakoroma, kwamba hicho ni kiburi, abadilike. Wewe una hela afu unalala unakoroma, hicho ni kiburi. Saa 2 na dakika 2. Kule China, kidume mmoja mkazi wa jiji la Zhangzhou huko nchini China amelazwa hospitali. Hii ni baada ya kupatwa na maambukizi ya bakteria kwenye mapafu yake baada ya kunusa soksi zake yeye mwenyewe, soksi ambazo zimekuwa na harufu kali. Kidume huyo ambaye katika mtandao wa Asia Waya haukutaji jina lake, alipata maambukizi ya bakteria yao na kuzimia muda mfupi tu tangu aliponusa soksi hizo alizokuwa amezivaa kuanzia asubuhi mpaka saa 4 za usiku. Baada ya kuzimia na kufikishwa hospitali, madaktari walimfanyia uchunguzi na kugundua kuwa kilichosababisha apatwe na maambukizi ya bakteria hao waliomfanya asipumue vizuri ni unyevunyevu wa jasho kali uliokuwa katika soksi zake ambao ulibeba bakteria wabaya. Wakati kidume huyo amelazwa hospitali akipatiwa matibabu katika uangalizi mkali, huko nchini Marekani, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 21 yeye anaendelea kuingiza mamia ya mamilioni ya dola kwa kuuza soksi zake zenye harufu kali katika mnada wa mtandao wa eBay. Kwa Marekani, kampuni moja kubwa duniani katika biashara ya vinywaji baridi imetangaza kumpa kitita cha shilingi milioni 250 mtu yeyote yule atakayeweza kuacha kutumia simu janja kwa muda wa mwaka mmoja. Vitamin Water, kampuni hiyo ambayo ni kubwa kabisa, imetangaza kampeni hiyo itakayoanza Januari 22 mwakani kwa lengo la kushawishi watu kuachana na tabia ya kutumia simu za mkononi, hasa simu janja, kwa muda mrefu na kuanza kufikiria mambo mengine ya msingi. Kampuni hiyo itachambua sababu za kila mtu na kutafuta watu watakaoingizwa katika kampeni hiyo na kuanza kuwasimamia kuhakikisha kuwa hawatumii simu janja kwa muda wa siku 365, na watu watakaoweza watalipwa kitita hicho cha shilingi milioni 250. Ili mtu aweze kuingia katika kinyang'anyiro hicho, inabidi aingie katika mtandao wa Twitter au Instagram na kuelezea kampuni hiyo ni kwa nini anataka kufanya hivyo kupitia kampeni au kiunganishi cha hashtag no phone for a year, yaani uweze kutumia simu hiyo kwa muda wa mwaka mmoja siku 365, na hapo utakuwa ni mshindi. Sasa ndugu yangu, kama unadhani unaweza wewe kuanzia Januari usiguse simu mpaka mwezi wa 12 na kwa mwaka huo wa kesho, basi tuwasiliane tuangalie namna ambavyo unaweza ukajishindia shilingi milioni 250. Saa 2 na dakika 4, Christmas na mwaka mpya vinakaribia. Huu ni wakati watu wengi wanafanya manunuzi na wengine wakisisitiza wanunuliwe vitu mbalimbali. Ukitembea tembea huko sehemu mbalimbali, watu washaanza kufanya manunuzi, viatu, nguo mbalimbali. Sasa ndugu yangu, wewe ukiombwa hela ya kununua zile nywele za Brazil, kabla hujampa hela, mwambie kwanza aimbe bila kukosea wimbo wa taifa la Brazil na kutajia mitaa kama minne ya Sao Paulo. Baby, nunulie zile nywele za Brazil. Kabla hujampa mkwanja, mwambie aimbe vyema bila kukosea wimbo wa Brazil na kutajia mitaa minne ya jiji la Sao Paulo. Sio mtu anataka kusukia Brazilian hair, unamuuliza unamjua Neymar, anakuambia umesema Nehemia. Neymar, we Nehemia wapi na wapi? Tofauti vidume.